Chelewa, muda unaenda, jamaa waelewe. Mwenyewe anataka atoe maelekezo.
Nani yule ya jana yule anaitwa nani?
Haleluya, haleluya, haleluya! Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Asante sana. Kabla sijamleta mhubiri, niwaombe, tumekutukuna watumishi wa Mungu hapa,
Bariki sana.
niwaombe aje asalimie moja moja, asalimie. Karibu usalimie, sio kuhubiri, kusalimia, usalimie makutano.
Bwana Yesu asifiwe makutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi naitwa Mchungaji Kristiani Ndunguru. Mbarikiwe na Bwana.
Amen. Mtoto atakavyoona.
Amen. Natokea kanisa la Betheli International Christian Center. Tuko hapo Isoko.
Asante sana. Karibu mtumishi wa Bwana, wasalimie makutano.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia wote katika jina la Bwana Yesu. Majina yangu naitwa Nashoni mwana wa Nathani Buhana, kanisa la FPCT, mchungaji hapo Itende. Karibuni na Mungu awabariki.
Asante sana. Karibu mama, tusalimie. Asante sana, wasalimie makutano.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Kisa Chula kutoka pale Iyunga Maendeleo, Darajani Mtoni, na Mungu awabariki sana.
Asante, makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Na mimi bila kupoteza muda, kwa niaba ya mchungaji kiongozi wa kanisa zuri kabisa la HCC, nitoe shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupata kibali hiki cha kufanya mkutano katika viwanja hivi kwa usalama na ulinzi wa kutosha. Makofi mengi. Tumelindwa mahali hapa, hakuna bugu za yoyote wala kuibiwa chochote. Kwa hiyo tushukuru sana serikali yetu ya kijiji cha mahali hapa. Haleluya. Na mimi nawaambia kabisa wenyekiti, madiwani wote ambao mitano tena, haleluya. Basi kwa nafasi hii DJ, tafadhali utuletee mhubiri hapa. 1, 2, 3, twende. Haya, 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 haya.
Nataka
Nataka wasalimie wakuu wangu hawa vizuri, na ni vizuri kama umeoa useme dakika chache, maana mhubiri mwenzangu utapata muda mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makutano tena, haleluya. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kuwepo kwenye huu mkutano, tunatambua uwepo wenu. Mungu wa mbinguni abariki sana. Kwa majina naitwa Ezekia Madison Shongwe, nimeokoka na mpenda Yesu na nimeoa mke wangu yuko maeneo gani? Punga tu hivi, huyu hapo. Aha. Siku ya kwanza kabisa sikumtambulisha, alikuwa mbali, huyo huyo.
mkono, punga mkono.
Haya, punga. Huyo ni mwoga hapa, ila naongea kweli. Mungu akubariki sana.
Haleluya.
Amen. Asante sana.
Sijaona bado, hebu punga mkono. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa majina ninaitwa Kanani mtoto wa mzee Mwanjwango Mandevu.
Shemasi. Haleluya. Nimeoa, ninampenda Bwana. Mrembo wangu yupo kule kwenye mahindi kule, yule nilimtambulisha. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana bwana, ni vizuri ijulikane wameoa au hawajaoa, isije kawa hatari kesho. Jamani, ninaomba niseme maneno haya, niwashukuru sana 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 watu wote kuhudhuria kwenye mkutano. Mungu awabariki sana wachungaji wote mliohudhuria, Mungu awabariki sana, na kwaya zote, Mungu awabariki sana. Kabla sijahubiri, nataka niseme maneno mambo mawili leo. Leo nitahubiri kwa sababu ni kanuni ya kuhubiri, lakini leo nina kazi ya mambo mawili ambayo yako ndani ya moyo wangu. Kuna watu wameokoka, wanapita kwenye changamoto nzito na kwenye mambo makubwa, na wamekata tamaa kabisa na maisha ya wokovu wao, na wanaishi maisha ya maumivu sana kwenye maisha yao. Leo nataka nikwambie neema ya Mungu iko hapa kwenye mkutano. Unajua kuna mchezo alicheza Herode, akalikamata kanisa, akamkamata Petro, akamweka gerezani. Lengo la kumweka gerezani lilikuwa ni kwamba kuikomesha kazi kabisa inyamaze, lakini Mungu, kanisa lilipomwomba Mungu, alimtoa Petro gerezani. Kuna watu wanapitia changamoto, wanapitia kazi, mazingira magumu. Leo itakuwa ndio siku yako, hautaondoka kwenye mkutano hapa, lazima Bwana atapita kwenye maisha yako. Lakini pia kuna watu hawajaokoka, leo ni siku yenu ya kuokoka. Sasa nitahubiri dakika 10 au 15. Baada ya hapo nitaomba na watu wote ndio kwenye mkutano. Na sina sadaka ya kuwapa watu mliohudhuria hapa. Nilikuwa naomba Bwana watu waliohudhuria tangu tumeanza, nitawaambia nini, nitasema nini, lakini Mungu amenipa neno leo jioni tena ya leo. Nataka nisome katika kitabu cha Isaya 61. Isaya 61. Isaya 61. Biblia inasema mstari wa kwanza, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nataka nirudie tena, Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ninakushukuru Yesu wa msalaba, uko hapa, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Leo nataka nihubiri habari za Roho Mtakatifu kwenye mkutano wa leo. Nataka nihubiri habari za Roho Mtakatifu kwenye mkutano wa leo. Na 96 nilikuwa niko Kyela. Kipindi hicho tulikuwa na mkutano, nimeokoka. Ninakumbuka pale alikuja mchungaji Mwandunga na kwaya Forest. Kipindi hicho ninapitia mapito magumu. Wakahubiri pale tukiwa na kina Tambikeni. Kipindi kile walikuwa na wale, kalikuwepo na Mhindi mmoja walikuwa naye, wanahubiri, wanaimba nyimbo zao za kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kwa pambia hizo zamani. Ninakumbuka kipindi hicho nilikuwa na matatizo makubwa, niliwaambia juzi. Nimeokoka saa hizo, lakini mapepo yanataka kunilazimisha niendelee kukaa nayo. Magonjwa niliyotoka nayo Kwenye ukoo na kwenye familia yaliendelea kunitesa, lakini nakumbuka nilipojazwa Roho Mtakatifu yale magonjwa hayakukaa tena. Nilipojaa Roho Bwana alipoingia ndani yangu,
Ninakumbuka yale mapepo ya kukojoa kitandani yalichomoka yenyewe, maana ameingia Roho mwenye uweza kuliko pepo la kukojoa kitandani. Pepo la kukojoa kitandani nilipokutana na Roho wa Bwana lilichomoka lenyewe, halikuhitaji kukemewa na mtu. Roho alipoingia lilichomoka lenyewe na likaondoka kabisa. Wako watu wako hapa wana matatizo, wana misiba, wana majonzi. Nataka nikwambie, magonjwa ni nguvu ambayo iko ndani.
Yaani magonjwa ni nguvu iko ndani. Magonjwa ni nguvu iko ndani, na ile nguvu ili iondoke lazima iingie nguvu kuliko iliyokuwemo ndani. Lazima iingie nguvu iliyo kubwa kuliko nguvu iliyomo ndani. Na niwaambie, wachawi wana njia nyingi sana za kuwachezea watu. Anayeweza kutusaidia ni Roho Mtakatifu. Ninakumbuka siku moja nikiwa pale kanisani natafuta nyumba ya kupanga. Unajua wachawi wana njia nyingi, wametafuta njia nyumba niliyopanga, wamefanya kila filigisu wale wachawi ili mimi nihame. Na wakati wanafanya huo mchezo, wakanitafutia nyumba wenyewe ya kwenda kupanga. Wanasema kuna nyumba ya kupanga, bila kujua mimi kumbe ni mchezo wao wenyewe. Nikaingia wakati naenda kwenye nyumba hiyo, usiku huo naingia, Roho Bwana akaniambia hapa usilale. Nikanyanyuka nikaanza kuzunguka ile nyumba. Yule yule aliyenitafutia nyumba
Aliparalaizi siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo aliparalaizi. Nikasikia jirani yake
wamekaa kikao, wanasema, mwingine anasema umemtanguliza mke wangu ili amepigwa na mchungaji, umemtanguliza mke wangu amepigwa na mchungaji. Akakaa akanyanyuka akafa.
Nataka niwaambie nini? Kuna mambo mnakutana nayo kwenye maisha yenu ni michezo ya wachawi tu. Wamekuhamisha biashara, wamekuhamisha kazi, wamekuhamisha maisha. Na niwaambie leo ninahubiri habari za waliokoka na wasiokoka. Hata mlioko hapa mmeokoka. Yako mambo wachawi ni wahuni. Leo wanagombana na mume wako, wanagombana na watoto, wanafikiri ni mpango wa Mungu, na mnatiana moyo, jipe moyo. Nataka nikwambie hivi, yako mambo sio kujipa moyo, wanamhitaji Roho wa Bwana aingie ndani kupambana na vita iliyoko ndani. Biblia inasema hapa aliposoma Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Yaani wanahitajika wanyenyekevu wa moyo tu. Ninampenda mtu mmoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8 pale 23, alikuwa anaitwa Simeoni mchawi. Biblia inasema kwamba alitamani kumnunua Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, wewe una fungu, una sehemu na kuona katika kifungo cha uovu, tupia uovu wako. Akasema, niombeeni wenyewe kwa Mungu, haya mliyosema yatoke kwangu. Nampenda yule mtu. Nataka nikwambie ulioko hapa, Roho anakutamani ulioko hapa, Roho anakutamani ulioko hapa, Roho anakutamani ulioko hapa. Vifungo alivyofungwa anahitajika Roho Mtakatifu. Na niwaambie, mimi ni mdadisi, natembea Dar es Salaam, naona kila sehemu wameandika vibao, hapa tunatibu nguvu za kiume, hapa tunatoa wanaume nini dawa za kiume, wanatibu, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Mimi nataka nitangaze
leo, haijalisha ndoa yako imekufa, mume wako ameharibiwa kabisa na magonjwa ya kisukari na kila aina ya presha,
Roho wa Bwana akiingia leo, Roho wa Bwana akiingia leo, kisukari kitapiga saruti chenyewe, presha itapiga saruti yenyewe, arubadili zitapiga saruti zenyewe, mizimu ya machifu itapiga saruti yenyewe. Kuna watu wanataka kutuchezea kama hatujaokoka.
Wanataka tulie wakati tuna Mungu. Leo Roho wa Bwana yuko hapa. Biblia inasema amenituma kuwafungua waliofungwa,
amenituma kuwaganga moyo waliovunjika moyo. Wewe uko hapa, inawezekana hujaokoka, una maisha unateseka, una maisha unahangaika, umeenda kwa waganga hujapata majibu. Iko nguvu ya Mungu leo, iko nguvu ya Mungu leo, iko nguvu ya Mungu leo. Leo itakusaidia,
itakusaidia barabarani, itakusaidia kwenye ndoa, itakusaidia unapotembea, itakusaidia kazini. Roho ikiingia,
mizimu itaondoka yenyewe.
Siku moja napanda bajaji, nimetoka kuhubiri pale Kimara, natembea, mchungaji ananisindikiza, Mchungaji Samueli, twende ukapande bajaji. Naenda kupanda bajaji, nimesogea, mwenye bajaji amekaa, amesimama, mimi na mwenyeji wangu. Bajaji nimeshuhudia kwa macho, na mwenye bajaji amewabeba watu wanawake wawili, na mimi naingia kwenye bajaji, wale wanawake waliyeyuka wote wakapotea. Ndio unajua Roho wa Bwana jamani ni wa miujiza. Mimi yani kuna watu mnateseka, shetani amewavamia tu kwenye magari, wengine amevamiwa kazini, wengine amevamiwa shuleni, maana hauna roho wa kupambana hizo nguvu. Yani mtu aliyeyuka mbele za macho, shao mama watu wawili. Nimekaribia kufika kwangu, nilipita katikati ya soko kwangu kule, nilifika nikamkuta mwalimu anauza kwenye duka lake, akamwambia mume wake, mtazame mchungaji Samueli. Nikageuka, akanipungia mkono. Ilikuwa saa 3 usiku, nikaondoka. Nikafika katika shule ya sekondari na shule ya msingi, ndipo nataka nikwambie umuhimu wa Roho Mtakatifu. Nakuta pale nikaona watu siwaone kwa macho, lakini naona mtu mmoja ananishika huku, mwingine ameshika huku, mwingine anashika huku, mwingine anashika mbele.
Hawaonekani kwa macho, lakini ni watu wananivuta. Nikaanza kukemea barabarani,
kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu ilishuka.
Nikaanza kunena kwa lugha, nikaanza kuongea kwa lugha zingine, ile roho ikayeyuka.
Nikataka kujua yule mwanamke
kwa nini alisema mchungaji Samueli, mume wangu mwangalie, mwangalie mchungaji Samueli. Kesho nikaenda pale biashara yake, akaniuliza yule mwalimu, mchungaji, naomba nikuulize swali.
Akasema, nikasema niulize. Akasema mchungaji, uko vizuri?
Nikamwambia ndio. Akaniambia jana nilikuona unatembea hewani, hautembei ardhini. Nikakumbuka, nikasema sisi tuliookoka tuliyejaa Roho wa Bwana tutembeaje ardhini? Kila tunapotembea sisi tunatembea hewani, wakitega mitego tunatembea hewani. Nikamwambia mama, sisi tuliyejaa Roho tunatembea hewani, hatutembei chini. Nina tangazo lililoko hapa, Roho wa Bwana akiingia, wakitega mitego unaruka.
Nasema hivi,
wakitega mitego tunaruka.
Nasema tena,
awe ni mume wako mchawi, Roho wa Bwana akija juu yako akitega mtego unaruka,
unaruka. Mnamhitaji Roho wa Bwana mlioko hapa, mnamhitaji Roho wa Bwana mlioko hapa. Nakumbuka mwanamke mmoja, mume wake anamwekea maji chooni, akimwekea mwanamke maji chooni,
mwanamke yale maji haogi, anamwambia najua unajua mitego yangu, mimi nitakwambia, Roho akiingia hakuna mtego unafanikiwa. Roho akiingia hakuna mtego unafanikiwa. Na Biblia inasema ni wahubiri habari njema masikini, na kuambia habari njema kwa masikini ni pamoja na fedha, ni pamoja na hela. Roho akiingia, roho ya masikini inaondoka. Roho akiingia, roho ya kudaidai inaondoka, roho ya madeni inaondoka, roho yote ya umaskini inaondoka. Maana maskini, habari njema ni hela kwake.
Ninawaambia roho utajirisha.
Watu hawaamini, wanasema tunaenda mbinguni peke yake. Hatuendi mbinguni peke yake, na hela tunazo. Unahitaji Roho wa Bwana ili ukishika mchicha afanikiwe. Unahitaji Roho wa Bwana. Kama alikupaka mavi, leo tutakusafisha hapa. Roho akiingia, kama alikutega mtego ili nywele zisiote, Roho akiingia nywele zitaota. Kama alikutega mtego wala vibarango visiishe, leo vibarango vitatoka. Walikutega mtego ili usizae, Roho Bwana akiingia
Utabeba mimba leo.
Nasema kuna nguvu ya kuondoa utasa, kuna nguvu ya kuondoa ushoga, kuna nguvu ya kuondoa ulevi. Ulevi ni pepo tu.
Roho akiingia, ulevi utaondoka leo.
Roho akiingia, nina uhakika, nina uhakika kwenye mkutano.
Roho akiingia, ulevi unaondoka, ulevi unaondoka, ukahaba unaondoka, uzinzi unaondoka. Mume wako aliyeibiwa leo atarudishwa, mke wako aliyeibiwa leo atarudishwa. Pepo la nyuma dogo leo litachomoka.
Nasema pepo la nyumba ndogo leo litaondoka. Pepo la nyumba ndogo litaondoka. Kama tunakemea pepo la kifafa linatoka, pepo la nyumba ndogo linatoka. Nasema hivi, kama tunakemea mapepo yanatoka, mapepo ya kupoteza nguvu za kiume zinatoka, mapepo ya kumchukia mke wako au mume wako leo roho ikiingia yatatoka. Leo kuna watu mmepakwa mavi ya mwolewi,
Roho ataingia hapa leo.
Leo mtaapa, roho yuko hapa. Nasema ninamjua, ninamhubiri, nafahamu alikonitoa mimi, aliyenivika mavazi haya, yuko hapa, anaenda kuvika vazi jipya. Mpende Yesu aingie ndani yako leo, atakujaza roho. Waliokuroga saa imefika, waliokutupia mapepo saa imefika, waliokutupia uvimbe,
Madonda ya tumbo, roho anaingia. Namuona mwanaume wanaume, Yesu anamleta roho ndani ya mkutano huu. Naona watu walioibiwa mali, Roho Bwana anaingia hapa, Roho Bwana anaingia hapa.
Saa ya ufufuo na uzima iko hapa, saa ya matendo makubwa. Na Bwana Bwana yuko hapa, na Bwana Bwana yuko hapa.
Inatosha kulia, inatosha machozi. Kubali Roho aingie akujaze leo. Acha kiburi, acha dharau, mkubali Roho Bwana, kubali Yesu afanyike Bwana na Mwokozi kwako, atamleta Roho kwako leo.
Naomba tusimame, weka mziki, tusimame wote, safi sana, wote tusimame, simama wote, wote, sio jojo. Simama, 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 simama wote, simama wote, sogea, sogea wote, sogea, sogea, sogea mkutano. Yeah! Waho! Yeah! Yesu! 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 Nakuona uko hapa. Nakuona uko hapa. Nakuona uko hapa. Nauona uwezo wake hapa. Naziona nguvu zake hapa. Naona maajabu yake hapa.
Walioibiwa ndoa leo zitarejeshwa.
Yes. Sasa ndugu yangu, naomba watu tusogee hapa. Inatosha leo. Naomba tusogee hapa. Umebebwa na ushoga utatoka. Umekuja na magonjwa utatoka. Umekuja umekataliwa. Naomba waimbaji wakina nani, sogeeni mbele. Umeokoka, utaokoka, sogea mbele. Saa ya kujihudumia mwenyewe matatizo yako, shida ulizo nazo, Bwana yuko kazini, Roho wake yuko kazini. Inatosha. Nilimwomba Bwana usiku, nilikuwepo hapa usiku wote mpaka saa 8, toka saa 4 nilikuwepo hapa usiku nikimwita Bwana.
kwenye kiwanja hiki, ili Roho wake atembee juu ya watu, ashuke juu ya watu, aponye watu wake, awakumbuke watu wake, awafute machozi, asaulishe misiba yao. Naomba ndugu zangu, sogea. Naomba ndugu zangu, walokole wenzangu, naomba mnisikilize. Saa yako. Kuna wakati mnapita mapito magumu, watu wanataka kutuchezea, tuonekane kama hatuna Mungu, tuonekane kama watu wa kuishiwa. Leo kuna saa ya Bwana, leo kuna majira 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 ya Bwana. Mama futa machozi, baba futa machozi, kijana futa machozi. Roho wa uweza yuko hapa, Roho wa nguvu yuko hapa, Roho wa mamlaka yuko hapa, Roho wa uweza yuko hapa, Roho Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa. Najua watu wana matatizo, najua mnaimba nyimbo, mna misiba. Mungu amenena nami, ameniambia waambie ninaweza kufanya mambo makubwa kwenu. Mungu ameniambia, najua na matatizo, najua unarukaruka, misiba na kutesa. Mungu yupo kwa ajili yako leo. Fumba macho ndugu yangu, fumba macho. Inatosha, inatosha Yesu. Tumeutangazia ulimwengu kwamba sisi ni mali yako. Tumetangazia ukoo kwamba sisi ni mali yako. Tumeitangazia familia kwamba sisi ni mali yako. Lazima waone ya kwamba sisi tumekubali kufuata wewe. Lazima waone ya kwamba sisi ni mali yako. Umesema Roho yupo kuwafungua watu, kuwaponya watu. Naona hapa watu wana vimbi, naona watu hapa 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 wana bridi ya shikoni, naona watu hapa wana mishipa, naona watu hapa wana matatizo. Wengine waume zao walishakimbia, hawapo hata nyumbani, na wengine wanaishi kaka na dada. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Baba, nimesimama mbele ya madhabahu hii kwa unyenyekevu wa moyo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nawaona mabinti zetu hapa Yesu. Hatukuzaa binti asiyeolewa, hatukuzaa kijana asiyeoa, hatukuzaa mtoto asiyefaulu, hatukuzaa mtu yoyote ambao Bwana ataharibikiwa, na hakuja mtu kanisani adhalilike. Naomba Yesu, ili akuabudu wewe, jaze Roho wako leo. Ili akutumikie kwa ujasiri, jaze Roho wako leo. Ili akutumikie kwa ujasiri, jaze Roho wako leo. Na kuna mtu nilimwambia hapa abudu wimbo kwa ufupi, sijamuona kabisa. Jaze Roho wako leo, jaze Roho wako leo, jaze Roho wako leo. Fungua moyo wako, Roho Bwana yuko hapa, Roho Bwana yuko hapa. Roho anaenda kufanya jambo jipya. Tunakwenda kumwabudu Mungu kama dakika mbili tu, kwa sababu abudu hawapo. Siwaoni, niliwaambia shike maiki, abudu kwa ufupi sana, kila mmoja ataachia moyo. Baadaye mwishoni tutaita wanaotaka kuokoka, lakini muda huu ni watu wote tutakwenda mbele za Bwana. Kila mmoja ataita nguvu za Mungu juu yake. Baba anataka kuleta rehema hapa leo, na baada ya maombi haya wiki hii pesa zitaonekana nyumbani kwako, kazi zako zitafanikiwa.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana.
Wote tunyoshe mikono,
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana,
wote tunaimba.
yote yanawezekana. Alipo Bwana
Fungua moyo wako, hakuna lisilowezekana mbele za Baba.
yanawezekana. Alipo Bwana, alipo Bwana,
Fungua moyo wako. Namuona Roho Bwana kazini hapa, namuona Roho Bwana yuko hapa.
yanawezekana. Alipo Bwana, yanawezekana. Yote
Yanawezekana, oh, yanawezekana.
yote alipo
Alipo
Alipo Bwana, alipo Bwana,
Wote tuseme Yesu. Kila mkutano sema Yesu. Toa sauti sema Yesu. Ninaomba Roho wako aje ndani yangu. Nina shauku na Roho Mtakatifu. Nina shauku na Roho Mtakatifu aingie ndani yangu, abadilishe historia yangu, abadilishe maisha yangu. Ninakutaka Roho Mtakatifu. Sema nakutaka Roho Mtakatifu. Nina shauku nawe Roho Mtakatifu. Nisamehe maovu yangu, nisamehe maovu yangu yote ninayoyajua na nisiyoyajua. Leo ninakuomba Roho, usinipite kwenye uwanja huu, usinipite kwenye uwanja huu. Nimefungua moyo sasa, ingia ndani yangu sasa.
Naomba kila mmoja aombe pale alipo, asimwombee mtu yoyote mwingine. Omba kama wewe ulivyokuja, jiombee leo mwenyewe. Kama hujui kuomba, sema tu asante Yesu kama hujui kuomba. Kama unajua kuomba, naomba leo fungua kinywa chako. Hapa ni mahali pako. Wamekuja wiki nzima, usipoteze wiki nzima. Baba, tuna sadaka za kuambia watu waliokanyaga hapa, zaidi ya kuambia wapokee Roho wako. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, wewe ndio unajua kuzaa, wewe ndio unajua kuokoa, wewe ndio unajua kuponya. Na ndio maana wanafunzi walisema nyoosha mkono kuokoa na kuponya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Baba, Roho mwenye uweza, Roho mwenye mamlaka, ninaomba shuka leo, shuka kwa moto, shuka kwenye mkutano, ingia ndani ya baba huyu, ingia ndani ya mama huyu, ingia ndani ya kijana huyu, ingia ndani ya mtoto huyu. Ninaomba kaza la kuomba, endelea kuomba, wache mkutano. Ninaomba wingu la Bwana lianze kuzunguka uwanja wote huu. Ninaomba wingu la Bwana lianze kuzunguka kwenye mkutano huu. Wako yatima wanamhitaji Roho, wako wajane wanamhitaji Roho, wako wagonjwa wanamhitaji Roho, wako wenye dhambi wanamhitaji Roho, wako matasa wanamhitaji Roho. Roho Bwana, Roho Bwana, angalia tumbo lililofungwa. Roho Bwana, kila mirija iliyokufa fufuka leo. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, lete watoto, lete watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike. Roho wa Bwana, ponya ndoa zao, lete nguvu za kiume, lete, lete, lete. Roho wa Bwana, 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 leta uzima. Ukimwi ukimbie, kansa ikimbie, uvimbe ukimbie. Roho wa Bwana ambaye hajaolewa, Roho wa Bwana, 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 Roho wa uzima, Roho wa haki. Uvimbe yayuka, kansa yayuka, magonjwa ya moyo, mizimu yote, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, moto, moto wa Roho Takatifu, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa hiyo nguvu.
Aje juu yako, aje juu yako, aje juu yako, aje juu yako, aje juu yako. Omba, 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 aje juu yako, aje juu yako. Watu wameacha kazi.
Tangu tumeanza mkutano, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, leo jitukuze. Roho Bwana, jitwalie utukufu. Roho Bwana, Roho Bwana, mkutano wa leo watu wamelia ya kutosha. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, pokea nguvu, pokea nguvu. Huyu anaingia ndani, Roho anaingia ndani. Naona kuna uzima, naona kuna afya, naona kuna miujiza, naona kuna Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wanakwaya hawa, wazee wa kanisa, mashemasi, watu mbalimbali, washirika wote, Roho wa Bwana, vijana wa kiume, vijana wa kike, wazee wetu, Roho wa Bwana. Wengine walibakwa, wengine walikataliwa. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, ingia ndani.
Roho Bwana yuko hapa. Nafasi ya Bwana iko hapa. Roho Bwana yuko hapa. Roho Bwana yuko hapa. Roho Bwana yuko hapa. Roho Bwana yuko hapa. Nasikia moyoni yuko hapa. Nasikia moyoni yuko hapa. Nasikia moyoni yuko hapa. Kama mume wako ameondoka nyumbani, sogea hapa. Kama mume wako ameondoka nyumbani, sogea hapa. Kama mume wako ameondoka nyumbani, au mke wako ameondoka nyumbani, familia yako imevurugika kabisa, sogea hapa. Hata kama hajaondoka, lakini kuna vitu vya vita vya kifamilia. Kuna vita kwa watoto wako, kuna vita kwa mke wako, kuna vita kwenye familia yako, kuna vita. Naomba sogea, sogea hapa. Wote wenye matatizo ya kifamilia, sogea hapa. Wenye matatizo ya kifamilia, naomba sogea hapa. Wenye matatizo ya kifamilia.